Wow, mpenzi wangu. Rei, kwa nini unafanya hivi?
Sikia wewe. Kuanzia leo hii mimi sio mpenzi wako. Usinijue nisikujue, yaani tusijuane.
Rema, kumbuka mimi nimetoka safari kwa ajili yako na nimerudi hapa kwa sababu yako. Alafu leo hii unanikataa. Hii ina maana gani?
Haijalishi uwe umetoka safari au vipi, mimi sijui, utajua wewe, ila kaa ukielewa mimi sio mpenzi wako. Fanya mambo yako, usinijue nisikujue.
Rei, kwani umepatwa na nini lakini?
Sijapatwa na chochote, ila unataka kuelewa hicho tu. Fanya mambo yako, sikutaki.
Pole sana kaka yetu.
Rehema ya mwanzo sio wa sasa.
Yaani kwa kifupi haambiliki, hashikiki, hakamatiki, kazidi.
Je, unaweza mkaniambia amepatwa na nini?
Yaani kakaangu, swali ambalo unajiuliza wewe na sisi tunajiuliza hilo hilo na bado hatujapata majibu.
Bosi, mbona mgeni wako mpaka sasa hivi atokei?
Wewe tulia, nakuja muda sio mrefu.
Ah, sawa, hakuna shida tajiri. Najua ukae fresh na kama huu kuona umeng'aa smart. Mgeni mwenyewe ndio huyo.
Hebu naomba nisubiri mara moja hapo niongee naye.
Ah, usijali mkuu, usijali, usijali.
Ngoja.
Shemeji. Nini baba shemeji? Ah, shemeji huyu.
Nisubiri niongee naye.
Nipo hapa mkuu, nipo hapa. Na ngojea hapa. Sawa mkuu.
Haya, nisubiri hapo. Wewe kwa nini umechelewa?
Kuna mtu alinisimamisha samahani, lakini
Unasemaje?
ni kuhusiana na lile jibu lako. Nimejifikiria leo, nimekuja kukujibu. Nakupenda pia.
Wewe unachekesha. Sikiliza wewe. Yaani kuanzia sasa hivi mimi sikutaki. Na sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Ulipewa nafasi ukaichezea. Sasa kwa sasa sihitaji.
Eric, wewe si ndio ulikuwa unanisumbua mimi, wewe unasema unanipenda mpaka nikakuomba unipe muda. Sasa kivipi leo unasema unipendi tena?
Yaani kwa sasa hivi sihitaji. Sawa? Kwa unaweza ukafanya mambo yako.
Eric, ni wewe uliokuwa unaniambia mimi unanipenda. Kwa vipi unihitaji tena sasa hivi?
Mimi nimeshasema sikutaki. Alafu mwanamke unakuwa king'ang'anizi. Kwa nini?
Eric, leo mimi nimekuwa king'ang'anizi.
Naomba niache.
Eric, nakupenda lakini
Sikiliza. Niache. Fanya mambo yako.
Eric. Oh.
Ah, tajiri.
Tuondoke.
Lakini subiri kwanza. Mbona kama sielewelewi?
Nini tena?
Pale kuna kitu sijakielewa.
Kitu gani tena?
Naona kama mmegombana gombana hivi. Vipi unaacha mtoto mzuri yule?
Sikiliza. Wewe mpuzi mmoja tu. Twende zetu.
Ah, tajiri sikiliza. Unaacha mafuta wewe ni mafuta yale.
Twende zetu. Achana naye twende.
Ah, hakuna shida tena.
Poa.
Huko utokako kwema shoga yangu kweli?
Kwema tu.
Mbona hivyo una mawazo? Kwani kulikoni?
Wewe acha tu, usijali, niko sawa.
Naomba nikuulize kitu. Shoga yangu. Hivi mambo yanayoendelea hapa mtaani ni kweli?
Mambo yapi?
Hapo kwanza ni cheki. Wewe kwa nini umemwacha mwanamume wako na ukampenda mwanamume mwingine?
Maamuzi.
Mimi nakwambia sio vizuri. Wewe kwa nini umemwacha mwanamume wako na kumpenda mwanamume mwingine?
Mapenzi ni mapenzi. Hata wewe unaweza ukamwacha uliye naye na ukampenda mwingine. Simpendi tena, ndio maana nikaamua kumpenda yule.
Wewe kumbuka yule mwanamume ulikuwa na malengo naye na anakupenda. Kwa nini?
Mimi simpendi tena sasa. Kwani lazima kumpenda? Simpendi tena, naye ninayempenda. Kwa hiyo usiniforce nimpende.
Huyo mwenyewe unayemtaka hakutaki.
Kwani vipi kwanza? Unamtaka au? Mbona ongelea sana kuhusiana naye? Nimekwambia simpendi, bado unaniuliza uliza vipi?
Ndiye hakutaki.
Wadogo zangu, naomba msaada kutoka kwenu. Maana hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Naomba mniambie kitu chochote mnachokijua kuhusu Rehema. Tafadhali naomba mniambie. Please.
Labda kakaangu nikwambie kitu. Yaani huyo Rehema sasa hivi hana hata time na wewe. Anampenda mtu mwingine. Tena anampenda hatari.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kama alivyosema mwenzangu, Rehema sasa hivi anampenda mtu mwingine, hana time na wewe.
Huyo mwanaume yupoje kwani?
Mkaka fulani hivi mtanashati anakaa hapo juu.
Mnaweza mkanielekeza mahali anapoishi huyo jamaa?
We kaka, mambo mengine si yatuhusu.
We kaka, si ya mwingine atuhusu.
Hivi Eric, uko serious na ulichokisema kwamba unitaki tena?
Yaani wewe mwanamke msumbufu sana. Haiwezekani unifanyie kitendo kama kile. Sasa kwa sasa sihitaji kuwa na wewe tena.
Sasa nilichokufanyia ilikuwa yameshapita na nilikuomba muda, na sisi wadada ndivyo tulivyo. Siwezi umekuja kuniapproach leo basi leo nikujibu. Lazima nikwambie nipe muda kidogo. Hivyo mimi sina nilivyokuwa nakujibu. Wewe nilifanya kitu gani kukuhusu wewe?
Alafu mbona wewe mwanamke king'ang'anizi? Yaani umezunguka huku kote umekosa mwanaume. Yaani bado unanifuatilia tu. Mimi nishakwambia sikutaki, sikutaki. Kwa kile ulichonifanyia mimi, maumivu niliyopata mimi, na wewe uyapate hivyo hivyo.
Eric.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo unachokifanyia ni kama kulipiza kisasi. Ina maana vile ulivyokuwa unakuja unanitongoza, unanisumbua kila siku, ina maana ile pale ilikuwa kwa sababu yaani kama unanijaribu, si ndio? Ulikuwa unaniektia. Leo nakupa majibu yako na kuja kuniambia sikutaki, sijui kaa mbali na mimi. Hata wewe ungeweza kukaa mbali na wewe. Na kati tayari nishakuweka moyoni mwangu, alafu sasa hivi unakuja unanikataa.
Alafu naona kama unanipotezea muda. Naelekea kazini. Sawa?
Eric.
Na usinifuatilie tena. Na sitaki.
Eric.
Achana na mimi. Wewe vipi? King'ang'anizi tu. Yaani muda wote unang'ang'ania unang'ang'ania. Simtafute mwanaume mwingine.
Rehema, Rehema. Ray, hivi ni nini kinaendelea mpaka sasa hivi? Mbona sielewi?
Usichelewe wewe kipi hapa?
Yaani tangu nimerudi kutoka safari. Yaani naona uko busy kabisa na mambo yako, hauna time na mimi. Yaani haujali uwepo wangu. Yaani inaonekana kama sina thamani tena juu yako. Kwani nini kinaendelea?
Niko busy na mambo yangu. Sina time na wewe. Yote kwa sababu sikupendi. Nishakwambia fanya mambo yako. Nilipotoka wewe nichanganye, wewe nawe unichanganye. Wewe mtu gani usioelewa? Na kila siku naongea na mtu mmoja kwamba sikutaki, sikupendi.
Jamii yote inajua kama mimi na wewe ni wapenzi na tunapendana. Mimi nimetoka kwenye mishemishe zangu za kazi, nimerudi hapa kwa ajili yako. Alafu nashangaa sikuelewi, yani upo busy na mambo yako kabisa. Kwani una nini lakini?
Kuna cha kushika katika hiki ninachokiongea hapa. Sikupendi, sikutaki. Haijalishi upenzi wa muda mrefu au wa muda mfupi. Sikupendi. Fanya mambo yako.
Mtaalamu, cha kwanza nashukuru. Cha kwanza mambo yangu yanaenda vizuri sasa hivi.
Ndio.
Yule binti sasa hivi anajipendekeza kwangu.
Ndio.
Yaani kama ulivyoniambia.
Safi sana.
Na mimi namkazia. Kwa hiyo sasa hivi anapata maumivu.
Anatapatapa.
Sasa kama inawezekana, naomba turenew tena.
Sawa sawa. Hiyo sasa, hiyo ni cha mtoto.
Mtaalamu, hilo nalijua.
Weka zawadi kwa wakurugenzi wangu ili tuweze kupiga kubwa zaidi ya mwezi mzima.
Umefanya kazi kubwa sana.
Weka sadaka kidogo tu, hawana tamaa wala nini. Kijana, umeonyesha moyo mkubwa sana, umewaheshimu sana wazimu wangu. Kijana, wamekupokea. Sasa shika mapi mama, ikanga, shika matiti mama. Sasa angalia msumari uliosimama hapa. Chukua msumari uliosimama. Chukua msumari uliosimama.
Hapo mtaalamu.
Usiudondoshe. Sasa chukua huo msumari, usiweke miwili, chukua mmoja na kutosha. Ukifika kwenye mlango wako, angalia sehemu ambapo hakuna simenti, alafu uweke kwa chini ukanyagie. Ukishazama ndani, basi yule binti utakuwa amekuweka moyoni mazima, hataondoka, hata umuite mbwa, unaweza ukaondoka.
Safi sana. Kwa hapa mambo tayari sasa hivi.
Kijana, ikipita mwezi mmoja na siku 30, njoo.
Safi sana.
Uko sawa kweli?
Ndio.
Hivi kaka, mbona mimi sikuelewi kakaangu? Toka umekuja unaingia, unatoka, una stress kibao, sijui hata shida nini. Maisha hapa nyumbani kwetu kama unavyoona kakaangu, maisha magumu. We mwenyewe umetoka safari huko, toka umekuja hapa ueleweke. Yaani kifupi mimi sikuelewi. Kuna shida gani? Na kama una tatizo unaweza kuniambia mimi nikakusaidia hata kwa mawazo kakaangu.
Ni kweli unachokisema dada. Mimi sipo sawa kabisa.
Kitu gani hicho?
Unajua tangu nimerudi kutoka safari nilikutana na Ray njiani. Lakini hakuonyesha kunijali, hakuonyesha kunithamini. Yaani alionekana ni mtu wa tofauti kabisa. Na alionekana kama halitaki mpaka sasa hivi. Yaani sijui amepatwa na nini yule mwanamke.
Yaani mimi kaa yangu yote na kuna kakangu unaingia unatoka usijui nini, hauko sawa, una stress. Mimi najua unawaza pesa, unawaza maisha. Kumbe unakaa unakiza hicho kilei. Chana mkichinyisha kijijini kaka, umetoka mjini wewe. Mbona wanawake wapo wengi tu jamani? Wewe leo kukumiza kichwa, sio tafuta mwanamke mwingine, sitaki mwenzie basi jamani. Unamng'ang'ania mwanamke wa nini? Kwani leo ndo mwanamke mmoja, mwanamke huyo kijiji chote hichi jamani?
Dada, wewe hujui tu. Mimi nampenda sana Lei na nimetoka naye mbali na tuna mipango kibao ambayo tumepanga. Na sijajua amepata na kitu gani mpaka sasa hivi. Naona amebadilika kabisa.
Ndo akutaki. Yaani ndo akutaki. Sasa unamng'ang'ania mtu akutaki jamani. Tuachane kwanza na wewe mwanamke. Na vipi kuhusu kazi? Umefanikiwa?
Hilo ndio lilolisahau. Kazi nimepata. Tena kazi nzuri sana ambayo inaweza kubadilisha kabisa maisha yetu. Lakini nimepewa sharti moja tu.
Nitoe kafara.
Siwezi kukutoa kafara dada yangu. Nimeambiwa nirudi na mke, maana nimekabidhiwa mpaka nyumba ya kuishi. Sasa siwezi kukaa peke yangu bila kuwa na mke. Na ndio maana nimerudi hapa kufanya maandalizi ya ndoa ili niweze kwenda na Lei huko mjini. Maisha yetu yatabadilika kabisa dada yangu. Ni kazi nzuri.
Yaani kukote unaanza vizuri. Ila ukija kwenye sekta za uyolei ndio unanichanganya kabisa. Kwani kaka, mbona wanawake wapo wengi? Lazima lei jamani. Kama mke mimi hapa dada yako naweza kukutafutia tu wanawake, wanawake ni wengi. Kuna mtoto sijui wa mzee nani pale. Unaweza kumuoa. Sio lazima lei kakangu, mtu akutaki muache. Tena kama hivyo ushapata nyumba kukaa, tushakuwa matajiri kakangu. Aka unatafuta kimwanamke cha kijijini kwamba kisha kisha mbona unakipendezesha kule kinakuwa wifi yangu. Lei tunamuacha na tukija na gari kijijini anatutamani. Mwenye atajuta. Achana naye, kwani nakuumize kichwa.
Yaani dada yangu wewe unaongea sana lakini hujui kitu unachokizungumza. Wewe unajua maana mapenzi wewe au unaongea tu? Kwanza ushanichosha.
Makubwa. Lei nipishage mimi.
Mheshimiwa. Subiri kwanza.
Nini tena?
Unajua kuna tatizo linanitatiza.
Tatizo gani tena? Si umekula, si umekunywa chai. Tatizo gani tena?
Sijawahi kuona mwanamke mzuri akakataliwa na mwanaume. Ila kwako wewe ndo mara yangu ya kwanza naona. Je, mkuu unaweza kuniambia tatizo ni nini?
Una maana gani kuongea hivyo?
Hivi yule mwanamke kapungukiwa nini? Sura anayo, shepu anayo. Kiufupi yani umbo lote linajieleza. Mkuu, namba 8 ile. Kumbuke namba 8 ile.
Kumbe shida ni hiyo.
Ndio mkuu.
Hilo tu.
Hilo tu mkuu.
Sikiliza nikwambie. Usilolijua sawa sawa na usikuagiza. Hayo mambo ya kikubwa haya.
Lakini mkuu, mimi kwa naomba unidokeze japo kidogo tu, kidogo tu. Kuna shida gani iliyotokea? Yaani mpaka wewe unafikia hatua ile pale ya kumjibu maneno kama yale pale.
Wewe tulia, haya ni mambo ya kikubwa.
Basi poa, tuwahi kazini.
Okay, twende.
Twende.
Za asubuhi.
Salama tu.
Shikamoo.
Marahaba. Naona kuna wageni.
Mgeni wako.
Marahaba. Mgeni wangu? Mbona simjui?
Mambo ya kujuana bana kaka naye. Bana mambo ya kujuana nini hayo? Mimi kakangu jana tulivyokaa hapo nakwambia nikakuona na mawazo tukawa tunaongea ukanishikisha dada yangu nikasema kaka watoto wetu tumezaliwa wawili tu kakangu tushakuwa matajiri sisi. Shida tu mke kakangu, nikaona sio mbaya nikakutafutie mke maana yale mawazo uko nayo pale kakangu nikaona lako lako kakangu, unajua mimi ninakusupport kaka yangu, sijai kukuacha katika kila jambo. Sisi wenyewe watoto yatima. Nikaona sio mbaya. Kwa nini siende kukuchukulia mke nikakuletea huyu hapa nakwambia unamwona kaka mke mzuri huyu. Nikasema aka Kakangu ushajipatia mke, ni ukikubali hapa ndio tunafunga sasa hivi hata ya mkeka nakwambia tunaenda kumuita shehe nani yule? Kesho tunaenda zetu mjini.
Hivi dadangu, una akili sawa sawa kweli? Yaani zimo kichwani kabisa zinakutosha vizuri kabisa. Yaani umeamka asubuhi, umeacha kufanya vitu vya maana, umeenda kuzurura sio vijiji gani, sio wapi huko kwenda kuniletea mwanamke. Unanichukuliaje?
Sasa kwani wewe mwanamke wako unayemtaka wewe wa mjini yule? Si ndo kama huyu kakangu huyu mzuri wewe ukimwangalia tunavyomuona yeye nywele hizi kakangu ukimpaka si black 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 nini sijui zile yule kumpaka huyu kakangu wewe umeona kisura hiki. Mabosi zako wenyewe nakwambia watamtaka. Unaonaje kwanza? Kaka mzuri huyu kuliko hata yule. Yaani yule nakwambia yule achana naye. Sisi tunaweza kuwa matajiri. Huyu anakufaa huyu. Mzuri.
Sikia nikwambie dada yangu.
Nakula nyama.
Nisikilize vizuri tena unisikie kwa makini kabisa. Kama umekosa kazi ya kufanya, ni bora ukae ndani hapo ukalala. Usinichoshe tafadhali.
Na nakwambia utamuoa. Yaani wewe utamuoa, utake usitake nakwambia utamuoa. Yaani mimi siwezekani basi nikana kula matembele na kula michicha kwa sababu yako. Nakwambia hapa utaoa utake usitake. Haiwezekani. Yaani tunapata kazi mjini, tushapata nyumba ya kuketi kisa tu mke mimi nisiende kula minyama, sitaki matembele yamenichosha nakwambia wewe nenda huko. Ila huyu mwanamke utamkuta hapa hapa ndani. Nakwambia tumetutende kwa unakuonyesha nakupeleka kwenye chumba chake. Yaani wewe kazurure, uzurule hivyo nakwambia hapa utarudi. Huyu mwanamke utamuoa. Mimi siwezi kula matembele kila siku. Yaani na mimi nishinde kubadilisha nguo nzuri, na mimi nisionekane mtoto wa mjini. Nakwambia utaoa. Watoto wenyewe yatima tunapata tunakuwa matajiri unataka tukae. Mimi nakwambia sili tena matembele, mitembele utakula mwenyewe utaoa na mjini kesho tunaenda. Naenda kumuita shehe, utatukuta. Twende kwenye chumba chake.
Vipi? Umeshajiandaa muda wa kwenda kazini?
Ah, sawa bosi, hakuna shida.
Kajiandaa haraka haraka tuende kazini.
Ah, sawa.
Haya. Wewe kuna mtu anagonga gate, hebu kaangalia.
Nakuja. Nani tena? Naja.
Nenda haraka bila bila.
Shemu. Karibu.
Fresh mzima.
Zima.
Hivi Eric yupo?
Kama unavyojua alipo nipo. Kwa hiyo yupo, jimbo lipo wazi.
Poa basi.
Tende. Shemeji huyo.
Hivi mimi sitakuja nikae kwa amani. Kwani umekuja bila idhini yangu?
Lakini Eric.
Sio, lakini mimi nishakwambia muda mrefu sikutaki. Kwa nini unakaa unanifuatilia muda wote? Shida nini?
Lakini Eric nakupenda.
Sikiliza wewe. Halafu funga mdomo wako. Nishakwambia muda mrefu. Sikutaki. Halafu unakaa unalazimisha lazimisha tu. Kwa nini?
Lakini bosi, ungemsikiliza hata mara moja.
We, kaa kimya. Kaa kimya wewe.
Basi baba.
Haya ni mambo ya wakubwa. Sawa?
Sawa.
Sikiliza wewe. Ondoka.
Mimi hapa leo siondoki. Yaani siendi popote.
Wewe naomba mtoe nje.
Dada yangu utaniharibia kazi shemeji. Nakuomba, nakuomba twende kwanza.
Mimi siwezi kwenda Eric.
Toka.
Niaje?
Sikiliza wewe. Siku nyingine iwe mwanzo na mwisho. Nisije nikarudia kumwona huyu takataka hapa.
Sawa baba, nimekuelewa. Samahani.
Hebu kajiandae haraka haraka twende kazini.
Sanaa, hivi kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwamba unipendi, unitaki au sikufurahishi nilivyo mimi hivi sikupendezei. Alafu sasa isitoshe, dada yako amenitoa huko kwetu kijijini. Mimi nilikuwa na biashara zangu, nilikuwa nalima mimi. Nimekuja hapa hivi ili unioe wewe mwenyewe ueleweki. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Labda nikwambie kitu rafiki yangu. Mimi sina mpango wa kukuoa wewe. Na wala mimi sikutambui. Kama dadangu amekutoa kijijini, amekuleta huku kwa sababu yangu mimi. Ni heri urudi kijijini ukaendelea na biashara zako. Lakini kwenye akili yako kaa ukijua siwezi nikakuoa wewe. Mimi nina mtu wangu. Sisi tunaelewana?
Sasa ina maana dada yako alivyokuwa ananitoa mimi kule kijijini alikuwa anamaanisha nini? Nije ndio nikae hapa mimi niazilike au iweje? Sielewi.
Labda nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke mzuri sana na hauna kasoro yoyote. Lakini kwa upande wangu mimi hapana, mimi na mtu wangu maalum. Kwa hivyo basi, naomba urudi ulikotoka. Lei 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 lei.
Hivi dada, una matatizo gani? Kwa nini unamng'ang'ania mwanamume ambaye hakupendi? Kwani hapa mtaani hakuna wanaume? Au yeye mwanaume ana kitu gani ambacho tofauti na wanaume wengine?
Sikia wewe. Sio kila lenye kunihusu basi na wewe linakuhusu. Mambo yangu mimi mengine wewe hayakuhusu. Ikiwezekana ufanye mambo yako. Sawa? Kwa hiyo kuhusiana na mapenzi yangu mimi wewe hayakuhusu. Usinipangie nimpende nani na nani nisimpende. Ikiwezekana ufanye mambo yako.
Aha, kumbe mambo yako sasa hivi hayanihusu. Wakati mwingine unaumwa, hela za hospitali natoa mimi. Wakati mwingine unakosa chakula, natoa mimi hela. Alafu sasa hivi unaniambia niachane mambo yako. Basi fanya mambo yako, sitaki unihusie kwenye jambo lako lolote.
Bani. Wewe deal na masuala yako ya chuo. Unaweza kudili na mapenzi yangu mimi? Hayo ya chuo tu wazima. Wewe deal na masuala yako ya chuo.
Kwa hiyo wewe una wasiwasi gani shoga?
Maana namuona mkali.
Asa ukali wako na kuhusu nini? Yule nakwambia atakuoa, ataki astaki. Anamtaka leo, sisi tushakuwa na utajiri kakangu yule nakwambia kapewa nyumba, kapewa sijui nini. Tunaenda kwa matajiri, sisi tunaenda kushimesha mjini, tunaenda kula nyama. Eti anamtaka lei, mimi hata lei simtaki. Yaani mimi nakwambia atakuoa. Ataki astaki, mimi ndo dada yake, afu mimi ndo mdogo, afu ndo ananisikiliza. Kwanza akikataa, najitishia kujiua. Uone kama fungi ndoa na wewe. Au mpendi?
Hapana.
Sema. Nisikie mimi hapa naumiza mikono yangu shoga yangu nakusuka na jua yangu kumbe mtaki kakangu.
Kwa sababu
Nikamtafutia mtoto mwingine.
hamna. Na maana tu ana hata hajafurahia. Yaani yupo yupo tu hajafurahia yani kabisa.
Wewe ushawahi kutongozwa siku hiyo ukakubali?
Hapana.
Unakaga siku ngapi?
Kama siku tatu.
Ndio unamkubalia mwanaume. Sasa yeye atakukubali leo. Ila mpe muda shoga yangu. Si unajua kesho chizikana utachizi mapenzi. Mapenzi yameshinda shirikani yeye ndo akayaweze kwa yule masijui Rehema, sijui lei anajiita. Shoga yangu mimi kakangu atakuoa, ataki asitaki. Yaani wewe unaniamini mimi? Unanikubali? Si unajua kaka yupo kijiji ninavyokiendesha hichi. Sasa wewe tulia. Huo muziki niachie mimi. Yaani huo muziki shoga yangu wewe niachie. Huyu mbona atakuoa? Tunaenda zetu mjini. Wewe mimi nalizika kula mitembele kila siku. Mimi nakula matembele nakwambia kila siku navaa nguo hizo zinanirudia na nitaka nikuvaa. Wewe unadhani mimi nalizika? Mimi siliziki. Basi tu. Kakaangu kapata kazi. Ah, shoga yangu naenda zangu kula nyama. Dada nikubadilishe asubuhi kuku. Supu ya samaki. Kuna vile vidudu vya njano sijui vile vinaitwa nakula. Shoga yangu utanienea kwa sababu ukifika kule mimi ndio nitakuwa mama mwenye nyumba.
Za asubuhi shemeji.
Salamu. Ehe, afadhali shemeji nimekuona. Maana nilikuwa na mazungumzo muhimu sana na wewe.
Na ndio maana nimefika hapa.
Hivi shemeji, umemfanya nini Rehema? Maana hakupendi, hataki hata kukuona.
Hilo swali ambalo unajiuliza wewe na mimi nimejiuliza swali kama hilo hilo na bado sijapata majibu. Na ndio maana nimekuja hapa ili niweze kujua nini kinaendelea. Hataki kunisikiliza, hataki kunijali. Yaani sijui amepatwa na nini. Au huenda wewe unajua chochote.
Hapana shemeji, mimi sijui chochote kuhusu yeye. Na hata nikijaribu kumuuliza, hataki kuniambia ukweli.
Basi sawa shemeji yangu. Mimi ngoja niende. Ile nitafanya uchunguzi na chochote nitakachokipata nitakujulisha.
Sawa shemeji.
Haya, baki salama eh.
Aya. Samahani kakaangu, na mazungumzo na wewe kidogo tu kama hutojali.
Nakusikiliza.
Mdogo wangu, tangulia pale na kukuta.
Sawa dada.
Hivi umempa nini Rehema? Maana nakwaza sana wewe. Hata tukijaribu kumwambia hataki kutusikiliza.
Yaani mimi nikafikiri unaniambia kitu cha maana, kumbe hicho. Sikiliza wewe. Nilichompa Rehema hakikuhusu wewe. Haya ni mambo ya watu wazima.
Ila yule ni dada yangu, cha kwake cha kwangu na cha kwangu cha kwake.
Ah. Kama la kwake ni la kwako, afu la kwako ni la kwake, kwa nini hujanipenda wewe?
Kumbuka yule ni dada yangu. Kwa naomba tu niambie ukweli ili nijue.
Wewe unajua ukweli gani? Eh? Ushaambiwa dada yako hatakiwi, in short hapendwi. Kwa hiyo acha shobo. Ushaelewa?
Kumbuka hii ni dunia tu, ila ukweli nitaujua.
Ndo dunia sasa. Cha moto mtakiona, ubaya ubwela, yani nginja nginja.
Sawa.
Ah, bado mjasema. Twende hapo.
Mdogo wangu, tuondoke.
Dada, mbona unazozana na wale kina kaka? Kuna tatizo gani kwani?
Tatizo lipo mdogo wangu, lakini hupaswi kujua kwa sasa. Tuondoke.
Sawa dada. Pole sana dada yangu
Pole nini?
kwa matatizo aliyokukuta.
Matatizo gani?
Ndiyo, una matatizo tena ni makubwa sana.
Hivi kwa mtaa wote huu hujaona wenye matatizo? Mimi ndio mwenye matatizo makubwa sana. Ehe, matatizo yapi hayo?
Labda nikwambie kitu dada yangu, hapo ulipo ni umelogwa.
Kulogwa? Nilogwe mimi? Hivi nadhani mimi nafanania na watu wenye kulogwa?
Ndiyo, umelogwa. Nakaa ukijua kwamba umelogwa.
Dada, mambo?
Poa, mzima?
Safi, mzima wewe?
Mi mzima, karibu.
Asante, samahani.
Bila samaki.
Kwani nimemkuta?
Kuni ametoka.
Afu we mgeni hapa?
Ndiyo, mi ni mgeni.
Kuna muda gani labda upo hapa?
Na siku kama 5 hivi.
Oh, we ni nani yake na kweli?
Kuni ni dada yangu.
Dada yako.
Ndiyo.
Samahani, unaweza kunisaidia namba yako?
Ndiyo, naweza kusaidia ila sijaikalili.
Je, karibu. Unaweza kufanya mazingira namna fulani hivi, ukanipatia simu yako nikaandika namba yangu alafu then nitakucheki.
Haina shida, ngoja nikupatie simu.
Sawa. Ila samahani, naomba kitu moja. Queen akija, usimwambie kwamba kuna mtu yeyote kaja kumtembelea au kuja kumuona. Sijui unaweza kunisaidia kwa hilo?
Haina shida, ila kwa nini nimesema?
Hapana. Wewe nitakucheki. Ila usimwambie kwamba kuna mtu kaja kumtafuta.
Sawa.
Wewe mtoto, una matatizo gani? Mbona umefika tu hapo umesimama, hata salamu hamna?
Hivi dada, unaweza ukaniambia wakati gani ukopo na zona wale kina kaka pale?
Nishakwambia yale mambo hayakuhusu. Hayo ni mambo ya wakubwa. Kwa nini bado unayafuatilia yale mambo?
Usichokijua mimi sio mtoto, mimi mwenyewe ni mkubwa.
Na yeye anaweza kukuamini.
Labda nikwambie kitu, dadako amelogwa.
Amelogwa, unamaanisha nini?
Ndiyo, kama uamini, endelea kufanya uchunguzi.
Dada, dada. Sasa hizi dada.
Salama, vipi?
Safi.
Niambie.
Lakini dada, mbona naona kama hauko sawa?
Mbona niko fresh tu. Usawa upi huo unaozungumzia wewe? Mimi niko poa.
Dada, hauko sawa. Mbona mimi nahisi kama umelogwa vile.
Ehe, matatizo yapi hayo?
Labda nikwambie kitu dada yangu, hapo ulipo ni umelogwa.
Kulogwa? Nilogwe mimi? Hivyo nadhani mimi nafanania na watu wenye kulogwa.
Ndiyo, umelogwa, nakaa ukijua kwamba umelogwa.
Mbona mnanichanganya? Nimekutana na mtu ananiongelea kuhusu kwamba nimelogwa. Wewe naye unaniambia nimelogwa. Nilogwe na nani? Au wewe nilogwa anataka nini? Mimi sijalogwa, niko sawa. Kwa hiyo nadhani nafanania na watu wenye kulogwa?
Hauko sawa dada.
Niko sawa. Sijalogwa. Niko sawa, usiniwazie kuhusu mimi. Wewe deal na issue zako. Tena ikiwezekana chuo kinakaribia kufunguliwa, uende zako chuo maana nishakuchoka.
Za asubuhi kaka.
Safi tu.
Safari ya wapi?
Enda hapo mbele kumuona rafiki yangu.
Okay. Na vipi kuhusu ndoa yako? Umefikia wapi?
Bado nipo kwenye process za kumfuatilia Rehema.
Simzungumzie Rehema, namzungumzia Tatu unayotakiwa wewe kumuoa. Unajua kabisa muda wako wa kwenda kwa mjini sijui kazini umebaki mchache sana kakaangu. Mpaka uko ndani unamfuatilia Rehema hivi kweli au unataka tukose kazi tuishi maisha yetu yenyewe ya kimaskini jamani?
Dadangu, mimi nilishakwambia huyo mtatu mimi simtaki. Na ni bora umrudishe huko kijijini kwao alikotoka. Naona unampotezea muda tu. Kila siku unamzungumzia huyo mtu ndani. Ah, mimi nimechoka hizo habari zako bana. Kwanza mimi nachelewa.
Utaoa tu.
Kaka, mambo?
Poa, niambie.
Safi mzima.
Sema sijui.
Unapendeza lakini.
Kawaida. Si unajua ukiwa na hela.
Unajua wewe ni handsome jamani.
Lakini mimi katika mahesabu na mimi natoka dadangu.
Wewe handsome bwana.
Jamani, acha basi.
Hivi naweza kuuliza swali? Bosi wako yuko wapi? Mbona leo uko mwenyewe?
Bosi wao ameenda kazini.
Hivi kuna sehemu yoyote ya asili bosi wako anaendaga wewe ambao huielewi?
Basi nakumbuka siku moja.
Sikiliza.
Ndio.
Naomba nisubiri hapa nakuja, sawa?
Sasa mkuu, tumetoka nyumbani tumekubaliana tunaongozana wote. Iweje tunafika hapa unaniambia nikusubiri hapa eh?
Fanya kitu kimoja. Sasa siku hizi unabishana na bosi au?
Sio nabishana na wewe mkuu. Angalia sehemu unayoenda kule ni mapolini kule, kuna nge, kuna nyoka. Yakikupata kupata mimi nitaishije hapa Bongo? Lazima nijali afya yako.
Au umechoka kazi?
Asijachoka kazi, lakini kule unapoenda ni polini kule. Nyoka hawakuangalii una hela au una hela. Wanamzuru mtu yoyote yule. Sasa unaenda kule mkuu kupata mimi nitaishije? Wewe ndio unaniweka mjini hapa.
Haya, basi nisubiri hapa, mimi nakuja. Na usitoke hapa. Nakuja sasa hivi.
Sawa, mimi nipo hapa. Huyu naye mama tunafika hapa tunakubaliana nita mengine. Sasa kimkuta kumkuta kule. Sasa nimsubiri tu. Inaambia tu nimsubiri. Sasa sikujua alienda wapi lakini alikaa kama nusu saa tu hivi lakini akarudi ukaa sana.
Kumbe. Kwa hiyo kuelewa alienda wapi? Sawa basi tutaongea, nitakucheki baadaye.
Hakuna shida. Sawa, mimi nenda dukani.
Haya, ila wewe mzuri.
Jamani.
Eliki,
Wewe umefikaje huku?
pata wewe hapa.
Umenifuata mimi?
Ndio.
Kivipi?
Nimekuja kukuonya. Nenda kwa mganga wako, kamwambie atoe cheko yule binti.
Wewe mtoto mdogo unachekea. Wewe si mtoto wa juzi tu. Wewe mambo ya uchawi wapi na wapi?
Mimi ndo nishakwambia, nenda kamuonye mganga wako. Mwambie atoe cheko yule binti. Siku nyingine sitaongea kwa maneno, nitafanya kwa vitendo.
Ah.
Mnaweza mkaenda.
Twende zetu.
Bosi wanachekesha sana. Haiwezekani tunatoka hivi bosi. Tunafika hapa. Unaanza kuongea mwenyewe. Sasa ulikuwa unaongea na nani hapa?
Kwa hapo hapo naona mimi naongea mwenyewe.
Bosi, unavuta bange sasa hivi.
Wewe muone mtoto huyu?
Sasa yuko wapi? Kuna mtoto hapa. Si mti we. Mti huu mtoto. Si mti huo sio. Mtoto yuko wapi? Si mti huu. Mti huu kuna mtoto hapa.
Jamani, si hapo juu.
Ah. Subiri kwanza. Bosi, sasa hivi unatumia ndumu.
Yule mtoto tuliyokutana naye juzi kule, si huyu hapa? Naongea naye. Kwa hiyo huoni chochote?
Sikiliza bosi, usiparuke. Acha kuvuta bange. Bange zinakuchachafya sasa hivi, mawazo masesi yale yale yanakuchachafya. Kwa hiyo acha babangu. Unavuta bange sio siri. Umesikia?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani kama naongea na mtu hapa namuona hivi, alafu unasema huoni mtu yoyote, hapa sina mfanyakazi. Yaani hapa nimepigwa.
Sio unafanya kazi macho yangu haya hapa. Mwenyezi Mungu alonibariki haya hapa. Gogo ili mti huu hapa, si mti we. Mti huu mtoto, si mti huo sio. Mti una majani yake kijani hapo, hamna mtu.
Sasa kwa hali hii nitakuja kuvamiwa. Twende.
Kwa kweli wako.
Hapa hakuna mfanyakazi hapa.
Hadi matajiri mnaanza kuvuta bange sasa hivi.
Hapa.
Sasa hizi shemeji.
Safi, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Shemeji, umepata taarifa gani kuhusu Rehema?
Mimi sijapata taarifa yoyote. Lakini ninachojua kwa sababu wewe yule ni dada yako, Wewe ndio utakuwa na taarifa zaidi kuliko mimi ambaye nipo mbali. Kwani umepata taarifa yoyote?
Ndio.
Taarifa gani?
Yule mtoto Sue amekuja nyumbani. Kaniambia kwamba dadangu amelogwa. Ndio habari imenichanganya sana.
Amerogwa?
Ndio.
Huyu mtoto yeye kajuaje hayo mama?
Sasa sielewi.
Na vipi kuhusu dada yako?
Rehema yeye alipokuja nikajaribu kumuelezea, nikamuuliza. Na yeye akasema sijui ameambiwa habari hizo hizo huko. Akawa tu mkali.
Okay. Unani Sue si kale katoto kale kiupe kiupe kadogo kale.
Ndio.
Mimi nafikiri tusipoteze muda shemeji. Unaonaje twende kwao tukakaulize?
Twende.
Sawa, hamna shida.
Vipi? Umempa onyo yule kijana?
Ndiyo mkuu, nimempa onyo, tena onyo kali sana. Lakini mkuu anaonekana akionyesha jeuri.
Hiyo jeuri yake inaonyesha inaendeshwa na hisia za kimapenzi.
Mkuu, kwa nini usimpe adhabu?
Usijali, nitajua mwenyewe cha kumfanya.
Sawa mkuu.
Shemeji. Mtoto mwenyewe si ndio huyu hapa?
Ndio ndo huyu.
Najua naelekea nyumbani, lakini nyumbani sio sema kutatua tatizo lenu.
Kwani wewe umejuaje matatizo yetu?
Najua kila kitu kinachoendelea.
Sawa. Kwa hiyo unatusaidiaje sasa?
Wewe ndo inabidi utatue hili tatizo kwa sababu huyu anaelekea chuo.
Sawa. Kwa hiyo unatusaidiaje?
Wewe kesho unabidi uje hapa muda kama huu. Mnaweza mkaenda.
Sawa.